One SK News.
Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kwamba ulishaniahidi, wizara iliahidi ujenzi wa mnada wa kimataifa Mwandoya, na eneo lilishapatikana, wataalamu walishalikagua. Sasa tunachotaka huu mnada ujengwe. Unataka utuambie katika utakapokuwa una wind up sasa, mnada huu wa kimataifa ulioahidiwa na serikali toka mwaka 2020 wa Mwandoya unaenda kujengwa. La pili ni wapangaji katika ranchi ya Mabale. Kuna wananchi waliopanga zaidi ya vitalu 23, lakini na walisha saini mikataba yao muda mrefu zaidi sasa ya mwaka mzima, lakini nakala ya mikataba hiyo hadi sasa hivi kampuni la ranchi za taifa NALCO halijawarejeshea mikataba yao. Tatizo ni nini? Waziri, kamilisha, maliza hili tatizo la mgogoro wa hawa wafugaji ili waweze kupata haki yao kwa mujibu wa sheria. La tano ni ukamataji holela wa mifugo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tatizo kubwa sana la ukamataji holela wa mifugo. Sheria ziko wazi. Sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003, the Animal Disease Act, lakini pia na sheria ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2008 na kanuni ya the Animal Welfare Impounded Animal Regulation 2020. Hizi kanuni ziko vizuri sana juu ya ukamataji wa mifugo, lakini bahati mbaya sana watendaji wengi wa serikali wamekuwa wakizivunja kanuni hizi, na mambo haya yamekuwa yakijirudia, na kikubwa ni kwamba kuna maslahi makubwa juu ya ukamataji huo wa kiholela, na tunasikitika kwamba kila tunapozungumza hapa bungeni hakuna hatua zinazochukuliwa na serikali. Mfano, ukamataji holela ambao unapelekea wanyama wananyimwa malisho, wananyimwa maji, wananyimwa dawa, wananyimwa chanjo. Matokeo yake mifugo imekuwa ikifa tu ikiwa imeshikiliwa na serikali. Tunazungumza wafugaji wa mwisho mwaka 2020 waliokamatiwa mifugo yao ikafa zaidi ya 6,000, mpaka leo hii wanakuja kudai hapa mifugo. Na bunge lako niliahidi bunge lililopita, Mheshimiwa Mlangale saa 10 hapa pamoja na wafugaji zaidi ya 12 kutoka jimbo la Kisesa wamekuja na fimbo zao kufata ng'ombe zao hapa Dodoma. Namba mbili ni ukamataji wa bila kushirikisha viongozi. Mifugo inakamatwa, viongozi hawashirikishwi, wafugaji hawaiti kuhakikisha mifugo yao. Matokeo yake mifugo inaibiwa, mifugo inapotezwa, mifugo inauzwa kiholela. Sasa hivi tunavyozungumza kule Kilombero, DC wa Kilombero amekamata mifugo zaidi ya siku 10 sasa. Mifugo hawakuwa kwenye hifadhi, zaidi ya ng'ombe 2082 hawakuwa kwenye mifugo, lakini wameshikiliwa tu. Maelezo hayatolewi, ushirikishwaji haukutolewa, mifugo wanaendelea kufa na wengine wanazidi kupotea na wengine wanazidi kuibiwa. Lakini lingine ni mifugo kuuzwa kiholela. Mifugo inakamatwa baadaye inauzwa kiholela kwa sababu haijahesabiwa, haijulikani, inauzwa kiholela. Na sheria zinasema mifugo hii lazima iuzwe kwenye minada kwa bei ya ushindani na kwa uwazi. Matokeo yake mifugo hii imekuwa ikiuzwa porini, na serikali inaruhusu hilo jambo kuendelea. Na hapa serikali ilituletea hapa kuishia Disemba, serikali iliuza mifugo 3,000, ng'ombe 3,828. Mifugo ng'ombe hawa kila ng'ombe baada ya hapo serikali ikauza kwa milioni 685. Kwa maana ya kwamba kila ng'ombe aliuzwa kwa shilingi 180,000. Wakati average ya mifugo ya ng'ombe mmoja ni 750,000. Maana yake zinaibiwa karibia 570,000 kwa kila ng'ombe. Na katika transaction hiyo tayari wale watumishi walijinufaisha zaidi ya bilioni 2.18. Haya yanafanyika na sisi wabunge tuko hapa na serikali iko hapa. Lakini vile bei faini za wafugaji 100,000, wanatozwa wafugaji 100,000. Haimo kwenye sheria ya wanyamapori, haimo kwenye sheria ya misitu, lakini wanaendelea kutozwa. Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu alitoa tamko hapa la kuzuia hayo mambo kutokea, lakini mambo hayo yamekuwa yakiendelea. Mimi siamini kama wale watumishi wana uwezo wa kuzuia maelekezo ya waziri mkuu, isipokuwa waziri mkuu yeye mwenyewe anaruhusu haya mambo yafanyike na yanafanyika kwa ridhaa yake. Swala la hereni, Mheshimiwa, swala la hereni, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko hapa la kuzuia swala.
Kuhusu taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mpina kwamba Hakuna uthibitisho huo kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa ridhaa. Huko ni kutumia vibaya jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo ambalo kauli ambayo sio nzuri na sio ya kiungwana. Lakini la pili, nimpe taarifa pia kwamba Asante Mheshimiwa.
Taarifa ni moja, Mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Luhaga Mpina, unapokea taarifa hiyo?
sipokei taarifa yake na naomba niendelee. Mheshimiwa, swala la ufungaji wa hereni mifugo.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizia muda wangu Mheshimiwa Spika, naomba usipokee taarifa yoyote.
Taarifa.
Nimalizia muda wangu.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kati ya watu mahiri sana wanaosaidia wafugaji katika kutatua matatizo yao ni Waziri Mkuu. Kwa hiyo naomba ile jambo asiingilie kwenye nani.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na unilindie muda wangu. Mheshimiwa Spika, naweza nikaendelea pamoja na makofi haya yakiendelea.
Waheshimiwa wabunge, asanteni sana.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Ufungaji, swala la ufungaji wa hereni linaloendelea hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa taarifa hapa.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge.
One SK News.